Na tukiendelea na taarifa zetu, jaji wa mahakama kuu Grace Nzioki anayeongoza jopo linalochunguza mauaji ya Tana Delta alitekwa nyara jana usiku na ripoti ya uchunguzi wake iliyotarajiwa kutolewa hapo kesho kuibiwa. Majambazi hao walimteka nyara jaji huyo nyumbani kwake Karen na kisha kumpora vifaa kadhaa ikiwemo kipakatalishi au ukipenda laptop iliyokuwa na ripoti ya uchunguzi wa mauaji ya Tana.
Ndani ya jumba hili mwendo wa saa 3:30 jana usiku, jaji wa mahakama kuu Grace Nzioki akatekwa nyara. Ni mwenyekiti wa jopo la uchunguzi linalochunguza mauaji huko Tana. Mkononi mwake ilikuwa ni vipakatalishi ama ukipenda laptop yenye ripoti ya uchunguzi kuhusiana na mauaji ya Tana Delta, uchunguzi uliotarajiwa kufichua mbivu na mbichi kuhusiana na mauaji ya watu zaidi ya 300. Ripoti hiyo ilitarajiwa kutolewa hapo kesho. Anadai alivamiwa na majambazi 6 waliompora katika kile kinatia wasiwasi iwapo ni wizi wa kawaida au njama ya kuficha matokeo ya uchunguzi wa mauaji ya Tana Delta.
So after the gate was opened and we got in, as I was getting out of the car, I suddenly realized there was someone standing next to the door. They ordered me to get out. They ordered me to not to carry anything and walk into the house. So they walked along, took us, me, the driver, and the officer we were with to the house and ordered us to lie down. And they were demanding for money. So they took all the money we had, the money I had in my purse, my phones, and took money from each and every other member of the family, my son and the two officers.
Alielekezwa katika barabara hii kutoka nyumbani kwake na kutupwa eneo la Lenana. Wakati wa utekaji nyara alikuwa ameandamana na mmewe na dereva na mlinzi wake waliokuwa wamemleta nyumbani. Kulingana na Nzioki, sasa itabidi wa Kenya kusubiri zaidi, kwani haitowezekana kutoa ripoti ya uchunguzi wa mauaji hayo ya Tana hapo kesho.
It has almost each and everything that are built up for a long time. But of course, it's easy to recover. Maybe just 1 or 2 other days delay, but the report should be there. So we shouldn't have any cause of alarm. We'll get the report.
Ni wezi anaodai haja yao ilikuwa ni pesa na walikuwa na bunduki mbili aina ya AK-47, lakini swala ibuka ni iwapo huu ulikuwa wizi wa kawaida au kuna uhusiano na uchunguzi wa jopo hilo la mauaji ya Tana ambao walikuwa tayari kuwasilisha ripoti yao. Purity Mwambia, KTN Leo.